Naam, habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mzozo wa DRC, mawaziri wa SADC na EAC wataka suluhu ya kudumu. Mawaziri wa nchi za Jumuiya za Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC na Afrika Mashariki EAC wanataka suluhu ya kudumu kwa mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mawaziri hao wamekutana leo mjini Dar es Salaam, Tanzania, katika kikao kinachotangulia mkutano wa marais wa jumuiya hizo utakaofanyika hapo Jumamosi ili kutafuta suluhu ya mgogoro huo. Hali ya usalama nchini DRC bado ni mbaya na inaathiri hali ya kibinadamu na kutishia usalama wa ukanda. Tunakutana sote hapa tukiwa na mioyo ya kupata suluhu ya kudumu, amesema Balozi Mahmoud Thabit Kombo, waziri wa mambo ya nje Tanzania. Waziri wa masuala ya kigeni wa Kenya Musalia Mudavadi, ambaye ni mwenyekiti mwenza wa mkutano huo, amesema kuwa hii ni fursa mwafaka kwa EAC na SADC kuwasaidia watu wa DRC, akisema kwamba kuna haja ya kutekeleza kwa haraka mapendekezo ya mkutano wa maraisi. Hali hii inahitaji tuchukue hatua za haraka kwa pamoja na kwa njia endelevu, amesema Mudavadi. Waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda ambao wameuteka mji wa mashariki wa Goma wamekuwa wakikabiliana vikali na majeshi ya serikali ya DRC. Kulingana na Umoja wa Mataifa, karibu watu 3,000 wamefariki kufuatia makabiliano baina ya M23 na wanajeshi wa serikali. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi, maoni yako ni muhimu na endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.